Katika hii video tutaangazia maswali na majibu yaliyotahiniwa mwaka wa 2023 katika mtihani wa kitaifa wa KCSE karatasi ya tatu kutoka kwenye diwani ya Mapambazuko ya Machweo. Na moja katika maswali kutoka diwani ya Mapambazuko ya Machweo katika mtihani wa kitaifa wa 2023 ni swali la dondoo ambalo ni mtoto mdogo hapa alipo, lakini ameneemekewa na mengi. Akili nyepesi masomoni yenye kunata mafunzo kuliko sumaku, urembo usiomithilika na ni mwenye kuuthamini utu wa mtu. Na swali la a likawa eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Swali la b likawa fafanua umuhimu wa mbinu mbili za kimtindo zilizotumiwa katika dondoo hili, alama 4. Swali la cha likawa eleza sifa 4 za mrejelewa katika dondoo hili, pia swali hilo likawa na alama 4. Na swali la da likawa matumizi ya pombe yana athari hasi katika jamii, thibitisha kauli kwa kurejelea hadithi kila mchezea wembe. Swali la pili lilikuwa na sehemu mbili, na sehemu moja ya kwanza ni swala la umaskini limejitokeza katika hadithi Pupa, thibitisha, alama 10. Na swali la ba likawa uwajibikaji katika jamii unachangia kuboresha maisha, fafanua kauli hii kwa kurejelea hadithi Ahadi ni Deni. Pia swali hilo likawa na alama 10. Tuanze na swali la kwanza ambalo linauliza muktadha wa dondoo. Na katika hili dondoo msemaji ni Tembo ambaye ndiye msimulizi, na anamrejelea Mwanaheri katika barua yake kwa mkewe Amy, na yuko hospitalini na amemwandikia mkewe barua kwa usaidizi wa Salim kumjuza aliyomfika na kuomba msamaha. Amempagaza Mwanaheri utarishi. Swali la ba, fafanua umuhimu wa mbinu mbili za kimtindo zilizotumiwa katika dondoo hili. Na moja katika mbinu zilizotumika ni chuku, ambapo mwandishi anasema akili inayonata mafunzo kuliko sumaku. Hii ni chuku. Na pia urembo usiomithilika pia ni chuku, kutia chumvi. Pia mbinu nyingine ni tashhisi ama uhuishaji, ambapo akili imepewa sifa ya kibinadamu, sifa ya kunata. Pia kuna nahau, ambapo inasemekana ana akili nyepesi. Mbinu nyingine inayojitokeza ni taharuki, ambapo msomaji atataka kujua huyu mtoto mdogo ni nani. Na pia kama unavyoona kuna mdokezo pale, ni moja katika mbinu za lugha. Swali la cha, eleza sifa nne za mrejelewa katika dondoo hili. Moja katika sifa za mrejelewa ni karimu, ambapo huyu msimulizi anamshukuru kwa ukarimu wake. Pia ni mwaminifu, ambapo kama tunavyoona anaahidi msimulizi kwa barua yake itasomwa na Amy. Pia ni mwerevu, ambapo kama inavyosemekana ana akili nyepesi masomoni. Sifa nyingine yake ni mwenye utu, ambapo yeye hujali maslahi ya wengine. Pia katika sifa zake ana msimamo thabiti katika maisha, ambapo ni mja wa falsafa moja siku zote, na falsafa hiyo ni mtu ni watu. Swali linalofuata, matumizi ya pombe yana athari hasi katika jamii. Thibitisha kauli hii kwa kurejelea hadithi Kila Mchezea Wembe. Katika athari za pombe ni kufutwa kazi, ambapo kama tunavyoona Tembo anavuliwa umeneja kwa sababu ya uraibu wa pombe. Pia kuna kupoteza mali, ambapo Tembo anakiri kuwa amepoteza kila kitu alichomiliki. Pia katika athari za pombe ni kuvurujika kwa mahusiano, ambapo uhusiano baina ya Tembo na wazazi wake ulivurujika, na pia dada na kaka zake Tembo walimtenga. Pia vurugu ni moja katika athari za pombe, ambapo Tembo alizusha fujo maziarani alipolewa. Katika athari za pombe pia kuna aibu, ambapo Tembo anaaibika kitendo cha kuzusha fujo maziarani. Pia kuna athari za kiafya, ambapo watu kama vile Tembo anapoteza uwezo wa kuona vizuri na kukimbizwa hospitalini. Pia maafa ni moja katika athari za pombe, ambapo baadhi ya walioshiriki unywaji wa pombe wanaaga dunia. Pia kuna kutelekeza familia, ambapo Tembo hawajibikii familia yake, na Hoja nyingine ni ukosefu wa amani na utulivu katika ndoa, ambapo kama tunavyoona Tembo haelewani na mke wake Amy kwa sababu ya ulevi. Hoja nyingine ni majuto, ambapo Tembo anajutia vitendo vyake akiwa mlevi. Swali la pili, swala la umaskini limejitokeza katika hadithi Pupa. Thibitisha. Kwanza kabisa kuna makazi duni, ambapo Mokuona kuzaliwa na kulelewa katika mtaa duni wenye nyumba zisizo na thamani ya kuitwa nyumba. Hoja nyingine ni mavazi duni, ambapo kama tunavyoona Mokuona na wenzake wana uhaba wa mavazi, ambapo wengine walivaa mararu. Hoja nyingine ni uhaba wa lishe, ambapo Bwana na Bi Mtondo walijizatiti kupata angalau kibaba cha unga wa chakula kwa ajili ya watoto wao. Wadogo wakafaidi, wakubwa wakaramba vyungu. Hoja nyingine ni utapiamlo miongoni mwa watoto, na mfano wana wa Bwana na Bi Mtondo walitambaliwa na utapiamlo, na hali ilipokuwa mbaya zaidi utapiamlo uligeuka ukawa unyafuzi ama kwashakoo. Hoja nyingine ni ukosefu wa uwezo wa kugharamia elimu, ambapo wavile wa Mokuona kukosa uwezo wa kugharamia elimu yake ya juu ni mfano bora katika ukosefu wa kugharamia elimu. Pia kuna maskini wanashawishika kwa wepesi, ambapo kama tunavyoona Mokuona anashawishika na kuadaiwa na wakala kwa sababu ya hali yake ya uhitaji. Swali linalofuata, uwajibikaji katika jamii unachangia kuboresha maisha. Fafanua kauli hii kwa kurejelea hadithi Ahadi ni Deni. Hoja ya kwanza ni kwa Babu Fadhumo kumtimizia mwanawe mahitaji yake yote kwa uwezo aliokuwa nao ni moja katika jambo linaloonyesha kuwajibika. Hoja nyingine, binamu ya babake Fadhumo kumpa Fadhumo hifadhi wakati mwingine shule zilipofungwa pia ni kuwajibika. Pia kule Fadhumo kwa mlezi wa nduguze baada ya wazazi wao kuaga dunia ni kuwajibika. Pia mume wa Fadhumo kukubali kumsomesha nduguye Fadhumo na kuwasaidia wale wengine watatu wa kike pia ni kuwajibika huko. Mume wa Fadhumo kukubali kugharamia elimu yake Fadhumo pia ni inaonyesha uwajibikaji wake. Mwalimu mkuu kumliwaza Fadhumo kabla ya kumjuza habari za tanzia pia kunaonyesha kwa huyu mwalimu mkuu alikuwa ni mtu amewajibika. Na pia Fadhumo kusitisha masomo yake japo kwa muda na ili awape nduguze nafasi ya kusoma pia kunaonyesha kwa Fadhumo ni mtu aliyekuwa amewajibika.